Leo naweza kusema karibu asilimia zote 100 tunaelekea kuzikamilisha, lakini kama unavyoona maeneo mengi yamekamilika. Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 98, 99 mpaka saizi. Maeneo mengine ndo tunamalizia malizia finishing za mwisho. Si kitu rahisi sana. Mimi nawaachia Watanzania waje, nisiwamalizie uhondo kwenye waje waone wenyewe mabadiliko yaliyoko hapa kwenye vyumba vya wachezaji, pitch yenyewe. Nimesema kuhusu digital displays ile kwa maana nani, bodi ya matangazo ya kisasa na VVIP, taa zile, waje wenyewe waseme, kwa sababu hayo maeneo ndio yana mabadiliko mbalimbali na maeneo mengine ambayo sijataja, mpaka kwenye korido tu za kupita, akipita mtu atajua mwanzoni kwa sababu ya muda mrefu na sasa ikoje. Kwa hiyo hayo mabadiliko na waachia Watanzania waje waone, nisiwamalizie uhondo tarehe 20 wasije hapa. Mimi kwanza, football au mpira wa miguu ni mchezo mzuri. Wito wangu ni kwamba tutumie fursa zilizopo katika mpira wa miguu na katika michezo kwa ujumla. Fursa mojawapo, zipo fursa za kiuchumi, zipo fursa za kijamii, zipo fursa za kidiplomasia. Zote kama Watanzania na kama wanadamu tuliopo duniani tuzitumie katika hali chanya. Tuepuke kuwa na hali hasi ambazo zitasababisha kurudisha nyuma juhudi za aina yoyote. Na mimi ni wasihi wa Tanzania kwamba siku ya tarehe 20 waje kushuhudia mchezo wa Simba vis-a-vis Al Ahly, lakini pia waje kushuhudia uzinduzi. Lakini rai yangu ni moja, wanapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa waje wakiwa wamekamilika. Usije ukiwa huna tiketi, kwa sababu wametangaza kuna kiingilio. Ukija huna tiketi, eneo hili litakuwa haliuzi tiketi. Na wewe sasa kama huna tiketi, maana yake humu tuna uwezo wa kuchukua watu 60,000. Sasa wewe wa 61,000 na kuendelea huna tiketi afu ukaja hapa, maana yake huna mahali pa kufanya nini? Pa kukaa. Vinginevyo sasa utaanza kuleta fujo na nini. Na sisi Watanzania ni wastaarabu. Hatutaki kukwazana, tunataka waliotimiza utaratibu waingie. Wale ambao hawajatimiza utaratibu na wanataka kuona mpira, serikali ishaweka utaratibu mwingi tu. Kwa hiyo waje wale ambao wametimiza vigezo, wamenunua tiketi anayo. Lakini tukija hapa sisi tutakuwa na utaratibu mzuri wa kuingia, tumeweka utaratibu mzuri wa kuingia na hivi karibuni utatangazwa. Basi wataingia kwa amani. Wakija huku ndani kutakuwa na vyakula vya kimkakati, bites nini, ambao wamefika mapema, watarelax, wanakula mziki wao vizuri, kwa sababu pia mziki ni sehemu ya michezo, si unajua eh? Kwa hiyo itakuwa ni sehemu nzuri, lakini watakuwa wanaangalia utalii wao huku ndani. Digital display hizo na nini, ni utalii wa ndani. Neno langu la mwisho ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewezesha haya yote kufanyika na mimi kuwa sehemu ya historia hii. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha. Hilo ndo neno langu la mwisho. Lakini neno langu la kuongezea katika mwisho ni kuwashukuru viongozi mbalimbali wa serikali na wadau ambao tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunalifikisha hili jambo vizuri. Na mwisho kabisa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwake yeye mtazamo na vision ya kusimamia ilani ya uchaguzi ambayo imeeleza mambo mbalimbali hata masuala ya michezo ameweza kutufikisha hapa tulipo. Na sasa tunaona mabadiliko ambayo ulikuwa unayauliza, nikakwambia wewe mwenyewe ndio uyaseme kwa sababu unayaona. Na Watanzania tunafurahi.
Nikushukuru.